NBC Championship League. Championship League highlights.
Maisha ni hadithi, maisha ni hadithi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili 1985 mpaka 1995, roho ya Mahalim, roho ya Ali Hassan Mwinyi ilale mahali pema peponi. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani na kitambaa cheusi hicho wa timu zote, TMA Stars Warriors, jeshi kutokea pale Mwenge Lugalo, lakini kwa upande wa TMA ni Tanzanian Military Academy kutokea pale Monduli, kiongozwa na Hamisi Ngwengo captain, wakitoa salamu kwa timu zote mbili, wakianzia kwa upande wa waamuzi ambao watakwenda kutafsiri sheria 17. Wa mwisho kabisa ni Fahadi Idrisa, goalkeeper huyo hapo jezi nambari 30, lakini Edwin Wilson Nangu captain akiongoza majeshi yake ya TMA, Tanzanian Military Academy, wakitoa salam. Jafal Chobwedo fundi, Frank Ng'amba, na wa mwisho kabisa alikuwa ni Haaland Abdulaziz Malmus Shehame. Waamuzi hao wapo ambao watakwenda kutafsiri sheria 10 na lakini na mistari meupe pensi zao, lakini TMA Stars wamevalia jezi nyekundu kama ilivyo kawaida. Mzunguko wa dakika moja kupisha heshima ya rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Green Warriors wakitokea Dar es Salaam wakija kusukuma gozi la ng'ombe hilo hapo, na wao wakiwa wameanzisha kabisa, wakiwa na hali mbaya kwenye msimamo wa NBC Championship League. Maisha yao si mazuri sana ukilinganisha na TMA Stars. Green Warriors wapo nafasi ya 11 na alama zao 24. Walianza kushambulia hapa mapema, Mr Clean Sheet Yusuf Abdul Yusuf akiwa na clean sheet 12 akiwa nafasi ya pili, lakini Fahadi Idrisa golikipa wa Green Warriors ana clean sheet 6. Clean sheet 6 sambamba kabisa na Paul Kamtewe golikipa zamani wa Stand United, lakini kwa sasa yupo na kikosi cha wachimba dhahabu pale. Abdallah Muhamed Pacha katikati, pasi mpenyezo alipo Anderson Chawaka amefika, ameuwai. Anderson Chawaka anaingiza cross juu juu huku Frank Ng'amba anawekwa chini, ni foul. Mabao 10 Jafal Kalaka poki hapo juju huku Wilson Nangu amechelewa mpira ule, sasa ni Hamisi Ngwengo captain. Hamisi Ngwengo anaondosha mpira ule, ni kini ndizi pwani. Basi nimekupa hiyo story ya kwamba Yusuf Mgeta alikuwa anacheza pacha pamoja na Muhando Robert Washa ambaye kwa sasa Michael Aidan fundi mkongwe huyo. Pasi inanyanyuliwa huku, umiliki kwao Salum Popo, ni Omar. Michael Aidan back pass Pokiabo juju huku Iron Man Wilson Nangu amechelewa mpira ule, sasa Fadhili Mahimbo, ni Gabriel Lusingo back pass alipo Robert Mwando Washa pembeni kule alipo Ali Shomari, huyu hapo Snake Man Ramazan Chobwedo, mithili ya snake, yani anavyonyumbuka ni kama nyoka. Lusingo Ng'amba, Frank Francis Ng'amba alipo Gabriel Benedicto Lusingo ana switch upande Anderson Chawaka Mapua, mchezaji wa zamani wa Mlandege. Huyu hapo Anderson Chawaka anapita na anaenda zake. Hatari sasa huku Ibrahim Koba, huyu hapo mwamba, mmoja kati ya mastreka bora sana, unajua boli. Ibrahim Koba bado atatoa wapi, atoe pasi nzuri huku, amecheza kwa uzuri Fadhili Mahimbo anauondosha huku, lakini mwamuzi anasema ni foul. Amecheza Anderson Chawaka almaarufu kama Dunangu, ana bao moja sofa mpaka sasa katika NBC Championship League, ikiwa ni raundi ya 23 Mchezo nambari 185 na mabao yaliyofungwa mpaka sasa takriban mabao 388. Ibrahim Koba, pasi huko Anderson Chawaka na mwendo huyo. Anderson Chawaka anaingiza vipasi, kuna mtuku amewahi Hamis Ngoengo, fundi Jafar Maneno, huyo ni fundi wa kandanda. Pasi nzuri kwalipo Snakeman Ramadhan Chobwedo, Snakeman huyo hapo ananyumbuka kweli kweli, anaingiza ndani huko, inakataliwa kwa uzuri na Hamisi Mpalu. Alipo fundi anaingiza ndani huko katika hatua ya 32 bora, lakini hivyo hivyo kwa upande wa TMA walipigwa 5 na JKT Tanzania mabao 5-1, lakini bao moja ambalo walipata TMA, na ni fundi wa hizo, ameanza haraka haraka, weka ndani kule, shuti mtoto, shuti alilopiga bwana Omari Ramadhani, huyo hapo ni shuti mtoto Anderson Chawaka, kataliwa. Ni kama Green wako vizuri. Omari Ramadhani, mwamuzi anasema umedive brother, nyenyuka. Fundi anazunguka kama pia amepoteza mali sasa, ni Ibrahim Koba. Ibrahim, pasi nzuri huku Wilson Nangu, chuma cha Mjerumani amekaa uzuri. Huyu hapo fundi Mohamed Abubakar fundi, huyu hapo mtaalamu wa kandanda, mpira unamtii, huyu hapo anapita Abdulaziz Malmus Shehame, mtoto wa Kigamboni, huku anamwita Haaland ama CR7. Huyu hapo Abdulaziz Shahame ana switch upande alipo, inanyanyuliwa juu juu huku kumtafuta Anderson Chawaka, na speed atauwai, ameuwai Anderson Chawaka. Namzungumzia Dr. Patrick Motsepe. Kwa hiyo jamaa anakijua Kizulu. Ukimchezewa madhambi Ibrahim Koba ama Koba Kich, ukimuita hivyo haujakosea, ni mtaalamu. Yuko chini amelala, anaonekana kupata maumivu, na mchezo umeanza na kasi kwa timu zote mbili, licha kwamba hakuna mashambulizi ya hatari kwa upande wa timu hizi, si Green Warriors wala si TMA. Ikumbukwe kwenye mambo ya biology, juju huku Yusuf Abdul kwenye kutesti protein. Waliosoma biology pale masuala food test, wanakuambia pale kwenye kutesti protein inabidi itokee rangi moja inaitwa dark blue. Ikitokea hiyo basi pale unakuwa tayari umefanikiwa. Mambo hayo ya biology nakumbuka zamani. Jafar back pass alipo Muhando Washa anamtafuta Ale Abdul Jafar. Mwamuzi anasema fair challenge pia ni advantage, endelea kucheza. Wilson Nangu ana switch upande, pasi imefika hiyo, lakini imekuwa ni ndefu zaidi, itarushwa kuelekeza katika lango la TMA. Superwoman Elizabeth Case. Na sisi TV3 kwa kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambayo ilianzishwa tangu mwaka anaupiga mwingi kwa namna yake, lakini pia kwenye football wapo wanaopiga mwingi. Hata Mbuni Football Club yupo mwanadada anaupiga mwingi, Karen. Anaupiga mwingi. Ukienda pale biashara yupo Edna Rema na CEO Lilian wanaupiga mwingi. Hamis Ngoengo alipo Michael Aidan anaingiza ndani huko, anakataliwa na Iron Man kona, mwili upo, anaingiza ndani huku Yusuf Abdul Mr Clean Sheet anakataa kwa uzuri kabisa. Nyuliwa ndefu, Hamisi Mpalu anaokataa. Jafal Maneno, pasi katikati alipo fundi. Atafanya nini fundi? Wow, good play fundi. Wanaitwa ball playing defender, yani mabeki ambao wanaweza kutumia miguu yote, mguu wa kushoto lakini vile vile mguu wa kulia, yani mabeki ambao pia ukimrudishia mpira anaweza kuuchezea, ni ball playing defender. Iko shwari. Gabriel Lusingo ana dash kama anapiga alipo fundi, ni kama vile Onana wa Manchester United na Cameroon, anasogea juu kabisa. Shahame anaingiza ndani huku, wamekwisha anza haraka haraka. Jafal anaingiza ndani huku, unakataliwa kwa uzuri, weka ndani kule, offside! Ni offside. Line 2, Superwoman Elizabeth Kess kutokea Dodoma anasema hiyo ni offside. Mwanadada huyo hapo anaupiga mwingi, taji la mwanamke Naye linamwangukia pia, anaupiga mwingi mwanadada Elizabeth Case, na nikisikia jina la Elizabeth moja kwa moja huwa na kupata kumbukumbu ya Queen Elizabeth ama malkia wa pale Uingereza. Lakini tunaye hapa malkia mwingine Elizabeth ambaye anapambana kweli kweli katika soka na sasa yuko NBC Championship League akiwa anatafsiri sheria 17 za kandanda. Yuko chini Fahadi Idrisa, golikipa huyu ambaye ametoka kupigwa tano, ametoka kupokea kono la nyani kutoka kwa Azam Football Club. Pale Wilson Nangu, chuma cha Mjerumani, alipo Jafal Maneno, fundi wa kandanda, pasi mpenyezo, anapoteza mali ile sasa inaondoshwa huku juu juu, umiliki kwao ni Ali Shomari, fundi, nakataliwa kwa uzuri huku Pacha anauondosha juu juu, Abdallah Muhammad Pacha. Elizabeth anaupiga mwingi kweli kweli, superwoman. Wakina dada wanafanya kazi iliyotukuka katika sports. Hata katika baraza la michezo tunaye Neema Msita ambaye ni katibu wa baraza la michezo, anaupiga mwingi. Hamisi Ngwengo ameonekana kuwa na utimamu katika mchezo wa leo akiwa bora kweli kweli. Michael Aidan, huyu hapo Michael Aidan, pasi nzuri kwa Hamisi Ngwengo Junior, anaingiza ndani kule, Chawaka, kimo chake kimemhukumu Anderson Chawaka, huenda ndio mchezaji mfupi kuliko wote katika mchezo wa leo akiwa na futi 4. Futi 4 ukisikia kama pointi 8 hivi, na maana huyo ni mfupi. Anastahili sturi ama ngazi. Ni mfupi lakini ana kazi kweli kweli. Kwa tafsiri nyingine unaweza kusema mwili sungula lakini kazi tembo. Ndio Anderson Chawaka. Gabriel Lusingo, pasi ya madaha inakataliwa na Paul Kiabo. Juju huku Hamisi Mpalu, hatari, wamechanganyana sasa, weka ndani kule. Wamepata zawadi TMA Stars. Green Warriors, mawasiliano yamewagharimu. Kwenye football mawasiliano ni kitu cha muhimu sana, lakini mawasiliano yamewagharimu. Salum Popo alikosa mawasiliano na Fahadi Idrisa, akatoa assist nzuri, pasi nzuri, lakini Frank Francis Ng'amba, mwamba huyo hapo, alisukumiza tu. Pengine lile goli ambalo amelifunga Francis Frank Ng'amba, huenda hata kunywa maji ni kazi, yani ni kazi mno, lakini kufunga ile goli ni rahisi mno. Ndicho ambacho football ni mchezo wa makosa, mpaka makosa atokee ndio utaona. Snake Man Ramazan Chobwedo, Ali Shomari, weka ndani kule, offside! Offside! Elizabeth Kesi anatatua kesi, anasema hiyo ni offside. Anaupiga mwingi mwanadada Elizabeth, anakuambia kwamba bwana Abdulaziz Malmu Shahame almaarufu kama Haaland ulikuwa offside. Huyo hapo mwanamama, mwangalie anafanya kazi iliyotukuka. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya kusema superwoman. Anaupiga mwingi kweli kweli. Snake Man Ramazan Chobwedo huyo hapo, hiyo ndio maana ya Snake Man. Huyo hapo akapita, kakataliwa huku na Hamisi Mpalu, kona. Shinda mchezo leo watafikisha alama zao 42 nyuma ya Mbeya Kwanza. Inaingizwa juu juu huku Wilson Nangu, chuma cha Mjerumani, anakosa mpira ule. Mai kweli kweli. Anderson Chawaka weka ndani kule. Yusuf Abdul Yusuf ilimshuhurisha kidogo, lakini akamwambia bwana mdogo, ninatafuta clean sheet ya 13, usinichezee. Yusuf Abdul Yusuf miongoni mwa magolikipa ambao wanafutiwa kinzuri, lakini clean sheet 12 alizozipata si kwa bahati mbaya, ni kulingana na ubora mkubwa alionao. Paul Kiabo alipo Sebastian Fanuel, huyo hapo kashuka chini kabisa. Hami Anderson Chawaka, tazama anavyozunguka. Hiyo ndo tafsiri ya mwili sungula lakini akili tembo, ndo tafsiri ya Anderson Chawaka. Ukiangalia mwili wake unaweza ukamdharau ukasema nitamkaba tu huyu bwana mdogo, atauwai kauwai. Haaland Abdulaziz Shahame, tazama anavyomsumbua Hamisi Mpalu anapiga fenti zile. Alipo Muhammad Fundi, huyo hapo, pasi mpenyezo kwa Frank Ng'amba, lakini pasi imekuwa ndefu. Frank Ng'amba ni swaiba wake sana na Faraji Mustafa, moja kati ya wachambuzi ambao wako pale TV3.
Wamecheza wote. Faraji Mustafa wakati wake, wakati yuko Arusha, Faraji Mustafa alikichafua sana. Alipata bahati ya kucheza na Frank Francis Ng'amba, lakini wakati huo Faraji alikuwa ni pro. Alikuwa analijua boli. Sasa hivi hamna kitu. Yaani hamna kitu, ni kwamba amebaki tu kujua kupiga danadana tu 10 6, ukimweka uwanjani ni pumzi kisoda. Ukisikia pumzi kisoda ndio umekimbia kidogo tu. Na director wangu alikuwa anacheka Awadhi Jumbe. Hatari huku akadani kule. Kwa nafasi nzuri sana kwa Green Warriors. Nafasi nzuri sana aliipata Bwana Omari Ramadhan, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Awadhi Jumbe, director wetu na head of production, anafanana na mchezaji wa zamani wa South Africa Siphiwe Tshabalala 2010 anakumbukwa hivyo. Ukimwangalia tu rasta kila kitu unaweza kusema Siphiwe Tshabalala huyu hapa, kumbe yeye yuko hapa Tanzania. Duniani wawili wawili. Tunakupa historia kwenye football, ina historia inaingia, unapata burudani. Miliki kwao Washa anaiwasha huku kwa Iron Man Wilson Edwin Nangu, alipo Abdulaziz Shahame ameliten possession. Wilson Nangu, Iron Man, Fadhili Yusuf Mahimbo pembeni kule alipo Washa, alipo Fadhil Jafar, Yusuf Abdul, alipo Iron Man Wilson Edwin Nangu anyanyua juju huku kumtafuta Frank Francis Ng'amba, anatoa miwili ya mwisho. Wametoka kufungwa dhidi ya Copco, wametoka kufungwa dhidi ya Azam. Juju huku Frank Ng'amba anaingiza na kataliwa. Shehame anaandika bao la pili. Abdulaziz Mwalimu Shehame anaandika bao la pili katika mchezo leo. Ilikuwa ni second ball ambayo aliikuta akaipiga, na kocha Makamo Luisi huyu hapo anafurahia na anachukua maji anampa Wilson Nangu, anasema bravo bravo bravo. Green Warriors Charlie wanaandika bao la pili hapa TMA Stars, Tanzanian Military Academy, bao la pili. Wanawaambia Green Warriors na kuwakumbusha kwamba unaweza kununua nyumba lakini ukakosa usingizi. Nyumba unaweza kuwa nayo lakini usingizi ukaukosa. Ndicho ambacho kinakuta huyo hapo Abdallah Mbonde, miaka 99 miwili tu. Sasa unaweza ukapiga mahesabu una miaka mingapi na vipi utafikaje fikaje. Weka ndani huku, inaondoshwa. Ishinda mabao 6 dhidi ya Stand United. Weka ndani huku, inaondoshwa. Sebastian anazunguka, anakaa uzuri. Fadhili Mahimbo anachezwa makuja baada ya kutembea barabarani akakutana na zile taa nyekundu, nyekundu na kijani. Pale pale ndo akapata idea kwamba nyekundu itakuwa maana pia na burudani nyingine. Michael Aidan anapita kama pia anakataliwa na Benedicto. Abdulaziz Shahame ananyanyua juu juu huku anauondosha huku Abdallah Muhammad Pacha. Joseph Majagi ameanzia bench. Snake Man huyo hapo, Snake Man pale Washa alipo Ali Bakari Shomari huyo hapo, beki wa kupanda na kushuka. Snake Man Ramazan Chobwedo anaingiza ndani huku Fahadi Idrisa anasema usinitanie raundi hii hata kama mnaongoza bwana. Amecheza madhambi Gabriel Benedicto Risingo Atian alipo Michael Aidan. Michael Aidan na boli, ana nguvu za kupiga, umefanyiwa blocked. Wilson Nangu chuma cha Mjerumani anaondosha kwa Benedicto. Ni kitu cha kujiuliza pia. Weka ndani huku inakataliwa. Anderson Chawaka huyu hapo na boli. Anderson Chawaka utaenjoy akiwa na boli, mchezaji wa zamani wa Mlandege. Humu kuna wachezaji wawili ambao wamecheza Mlandege, Jafari pamoja na Anderson Chawaka. Jafari Maneno ametoka Mlandege, alivyotoka Pamba akaenda Mlandege. Shahame anapiga fenti zile Shahame. Jafari Maneno, pasi nzuri, wow. Frank Ng'amba, Ng'amba ikataliwa. Michael Aidan.
Michael Aidan ingiza katika mchezo dhidi ya Mbuni, dabi ya Monduli, alivyofanya chuma cha Mjerumani Wilson Edwin Nangu, miongoni mwa mechi bora sana kuwahi kuzishuhudia. Gabriel Lusingo anaingiza ndani huku, chuma cha Mjerumani anaukosa mpira ule, naondoshwa huku na Abdallah Muhammad. Anderson Chawaka sasa ameshafunga tela juju huku Ibrahim Koba, hatari sasa kwa TMA. Ibrahim Koba, Koba anakataliwa huku, fundi naye analipa pasi ya South Africa. Lusingo, tazama alivyo dash, mtu mzima akakubali, inaingizwa ndani huku. Haya, Chobwedo Snake Man, tazama huyo Snake Man Ramazan Salum Chobwedo, hiyo hapo weka ndani huku. Ukisikia snake daddy ama kutaradadika, Gabriel Lusingo weka ndani huku, inakataliwa. Kona nyingine Joseph Maja tutamshuhudia. Weka ndani huku, Fahad Idrisa na upaka mafuta ule. Nafasi ya Abdallah Muhammad Pacha. Zaukumgala juju huku, weka ndani, chuma cha Mjerumani anakataa. Hatari huku, weka ndani kwa Hamisi Ngoengo, ila anaweza kafanya dribbling. Hivyo kuchezewa madhambi kwake ni kawaida. Michael Aidan amemweka chini Shahame. Michael Aidan ligi kuu akiwa na kikosi cha Mbeya Kwanza. Utakuwa unakumbuka aliwahi kumkimbiza Henock Inonga Baka, aliwahi kumkimbiza Joash Onyango nyakati fulani. Hivyo William Edgar ni miongoni mwa wachezaji hatari. Duma Man hajapewa kwa bahati mbaya na mabao 16. Anayefuata ni fahali ya Uganda, mwamba aliyezaliwa pale Jinja, Uganda, namzungumzia Boban Bogere Zilintusa, mabao 14. Anayefuata ni mwamba hawa hapo kina Frenki Ngamba mabao 11, Oscar Mwajanga mabao 10. Wachezaji kama hao kina Ramazani Kapera aliondoka na mabao 9. Mtu kama Salim Waye aliondoka na mabao. Chobwedo off target, off target. Alifanikiwa kuvusha ukuta lakini mpira wake vipimo vyake havikuweza kuwa sahihi. Fahadi Idrisa utazipata hizo pasi za upendo. Anatafutwa Snake Man Chobwedo, huyo hapo amekataliwa mara hii na Zaukumgala, na matokeo ya Pamba. Bado mpira uko ndani sehemu ya kucheza, amezunguka pale pale. Wow, Zaukumgala ameachwa bwana. Snake Man Chobwedo anaingiza ndani huko, inakataliwa tena. Chobwedo unaweza kashangaa na finya hapo, huyo hapo anazunguka Chobwedo anaingiza ndani kule, hatari! Oh, Fahadi Idrisa, Jafari, Jafari, oh, off target. Unaweza kusema wa Anthony Joshua ni uzito pia wa Tyson, Michael Tyson kwa namna ambavyo anakifanya anawadominate kweli kweli. Wow, good playing, good playing. Jafari Maneno anakukosha kweli kweli, hata kiingilio ulichokilipa ama kingamuzi ambavyo umelipia unatazama kupitia TV3 unasema kiukweli burudani inayoipata ina deserve kulipia kifurushi hichi cha Star Times kutazama ligi ya NBC Championship channel nambari 197 na 131 kwa antena. Una enjoy. Frenki Ngamba anakataliwa kwa uzuri. Almost Shihame inakataliwa, bado wana hatia kujibu hapa. Shihame anaingia ndani huku, Shihame anapita lakini mpira umekuwa ni mrefu. Mei Muhando Washa na Nangu kuna jambo. Michael Aidan huku inaondoshwa, kuna Robert Washa. Wow! Leo juma ngapi? Leo ni Ijumaa. Vazi hilo hapo amepewa. Anatafutwa Snake Man. Haya, anapita huko anakataliwa na Zokari. Atafanya nini? Wapi atoe? Wow, tobo imekubali lakini umekuwa ni mrefu zaidi ambao ni hatari kweli kweli. Ali Shomari mbeni huku. Bakari Jafari ana switch upande huku kumtafuta Gabriel Benedicto Lusingo, amesha overlap, amefika huyu hapo. Gabriel Lusingo anaingia na chanja mbuga, piga square pass huku hakuna mtu. Salum Popo anauondosha. Fadhili Mahimo anakataa. Mohamed Fundi, Mohamed Fundi, good save. Fahadi Idrisa anauondosha juu juu huku. Wilson Nangu, mipira ya juu kwa Wilson Nangu ni mrefu kwelikweli, mithili ya mnara ambao upo katikati ya jiji la Arusha. Hamisi Ngoengo weka ndani huku, nakataliwa kwa uzuri. Salum Popo, Lucas Deo. Salum Popo alipo Lucas Deo. Washa Mhando Robert Washa, Yusuf pembeni kule alipo Wilson Edwin Nangu, Iron Man. Katikati Abdulaziz Maalumu Shahame, Haaland anaswitch upande kwa Snake Man, huyu hapo Chobwedo Juju huku weka ndani kwa Frank Ng'ambo kwenye deep freezer, lakini kontra yake haikuwa nzuri. Hamisi Mpalu, Shomari haraka haraka, wow, Jafari anajua mpira huyo, huyo ni mwalimu. Good tackling kutoka kwa Hamisi Mpalu. Jafari Ali Shomari, Jafari Maneno nasema ni offside, offside. Na kitu amekiona mwamuzi Bakari Terema anazungumza na Joseph Majagi, anamwita Anderson Chawaka pamoja na Jafari Maneno. Kuna kitu kilitokea pale, anamwita Jafari Maneno na Anderson Chawaka, anawaambia nyewe wengine nendeni huko, Wilson Nangu toka, na wahitaji hawa. Kwa nini mnafanya hivi? Ameshika kadi ya njano na wanaonekana fair challenge hiyo, ukisikia play fair be positive, kadi za manjano kwa wachezaji wote wawili. Anderson Chawaka anaonyeshwa kadi ya manjano, lakini kadi nyekundu kwa Jafari alionekana kumpiga kibao. Yes, alimpiga kibao. Anderson Chawaka alimkanyaga Jafari Maneno, lakini Jafari Maneno chokifanya alirusha ngumi, bahati nzuri tu haikumkuta, na mwamuzi Bakari Telema anaonesha maamuzi sahihi mno, kadi nyekundu. Jinamizi la kadi nyekundu limeendelea kuwatafuna TMA Stars katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta na Muhando Robert Washa. Walibaki wachezaji 9 tu uwanjani, leo wanabaki 10. Huyu hapo Jafari Maneno anakwenda zake kwenye dressing room na sasa atasubiria, lakini hii ni faida kwa Green Warriors. Kama wataweza kuwafungua kwa uzuri inaweza kuwa ni faida kubwa, lakini ile kadi ni sahihi. Lucas Deo anakataliwa pasi ile. Lucas Deo amewahi tena, lakini bado umiliki kwao Green Warriors. Style na stylish na mastaili. Sasa ile style unaweza kujiuliza zamani Ronaldo de Lima, ukizungumzia namba 9 bora kwa kutokea ulimwenguni, mchezaji wa zamani wa Barcelona, Inter Milan, Real Madrid, Ronaldo de Lima alikuwa na style fulani, anaacha nywele hapa juu. Lakini alikuwa analiacha eneo la mbele, anaacha maeneo fulani, lakini Chobwedo ameacha kwa nyuma kwenye kichogo, kwenye medula oblongata. Sasa sijajua kwa nini. Ndio mambo ya Snake Man, mambo ya stylish. Wanakuambia fashionist in sports, yani fashion kwenye mpira wa miguu. Tumeona hata Lamine Pogba ni mtaalam sana wa style, Neymar Jr, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi nyakati fulani, lakini miongoni mwa style bora ambazo zinawakosha watu wengi ni style ya Arturo Vidal. Anamwachia Zaukuu Mgala. Saidi alipo Lucas Deo ana switch upande ule, anakaa uzuri sasa, huku ni hatari, wamefunga mlango, lakini Michael Aidan ameenda kufanya ile interception ama obstruction, amekuwa kizuizi cha kumzuia Abdulaziz Malmu Shahame. Majagi alipo Hamis Ibrahim Palu, chapa kibao kile, kibao kata ndo kile pale. Ibrahim Koba, Kobavich, Wilson Nangu anaondosha juu juu. Sitashangaa siku moja Wilson Nangu nikimwona anavaa jezi ya taifa ya Tanzania, sitoshangaa kwa aina ya performance ambayo anaionyesha. Ni chuma cha Mjerumani kweli kweli. Jutia jiji ambalo linaingiza pesa nyingi sana kupitia wageni kutoka mataifa mbalimbali. Anapoteza mpira ule Mohamed Fundi. Anderson Chawaka anaingiza pasi huku inakataliwa. Mlima wa pili kwa urefu Tanzania, lakini pia unapatikana mlima wa tano. Hatari huku nini? Ni foul amekalaka. Charles anaingiza pasi huku inaondoshwa, kuna Michael Aidan. Salum Popo anadash kama anapiga alipo Zaukuu Mgala. Abdulaziz Shehame amekwenda nje, na maana Green Warriors ndani wamebaki wachezaji 9 tu. Kwa sababu Shehame naye yuko nje anatibiwa. Michael Aidan Anafinya huku Michael Aidan, hatari. Michael Aidan anaingia ndani huku Wilson Nangu chuma. Lakini technically wao vizuri, lakini sio hivyo tu, kuna kitu kinaitwa individual brilliance ama individual endurance kwa mchezaji mmoja mmoja, kutengeneza zile one against one situation, kuweza kuwafungua mabeki, lakini kwao Green Warriors imeonekana kuwa ngumu mno. Labda tusubiri, lolote inaweza likatokea. Don't judge a football until the final whistle. Chobwedo Snakeman, pasi mpenyezo, lakini ni FGA Talent pale Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo kuna dabi pale dhidi ya Transit Camp. Ukisikia Transit Camp wakiwa wanacheza na FGA ni mechi kubwa kweli kweli. Na leo hapa VIP nimemwona kocha Saidi Liakuka akiwa anawafuatilia kwa uzuri mno. Haya, Mwaipopo kuta anawaambia kaeni hapo, na golikipa sasa anawaambia kaeni wachezaji watatu. Yupo Ng'amba, pembeni kule na switch alipo Michael Aidan ataiwai na nne. Kesho ni vita kweli kweli dhidi ya Biashara, ni vita ya Amani Josia pamoja na Jumanne Chale. Joseph Majagi, umiliki kwa Green Warriors. Lucas Deo, chuma cha Mjerumani anakataa. Salum Popo, dakika zikiwa zinakimbia kweli kweli, amecheza madhambi Ibra, wakasawazisha, linawezekana. Tazama faulo hiyo, nini kitatokea? Nyuma ya mpira yuko Michael Aidan, weka ndani huku, chuma cha Mjerumani anakaa uzuri, inaondoshwa tena Saidi, inaondoshwa tena juu juu huku na Mwando Washa anakataa huku za ukuu Mgala. Joseph Majagi, mpira bado uko juu, haujatulia. Pembeni kule anaondosha Gabriel Lusingo. Yes! Dakika 90 za mchezo nambari 185, TMA Stars Tanzanian Military Academy dhidi ya Green Warriors, wazee wa chama moyo kitendo bila kupoa, wakidondosha alama tatu nyingine baada ya kufungwa dhidi ya Copco mabao bao moja pale Mlandizi, uwanja wa Mabatini. Leo wanafungwa tena mchezo mwingine wa pili mfululizo wakifungwa na TMA Stars, lakini wameendelea kuonesha uteja, kwa maana mchezo wa kwanza timu hizi zilivyokutana ni TMA Stars ambaye alishinda bao 1-0, bao la Frank Ng'amba, lakini pia leo Frank Ng'amba amefunga na kuonesha kwamba amewazoea Green Warriors. Ni fahari kwa kocha Maka Mwaluse, lakini leo kwenye benchi la ufundi la Green Warriors Abdalla Mbonde kwake imekuwa ni changamoto kweli kweli. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni ya kuvutia mno. Ni clean sheet kwa Yusuf Abdul Yusuf, lakini ni pointi tatu muhimu ambazo zinawafanya kufikisha pointi 42 kwa upande wa TMA Stars na kufika alama yao, kufika nafasi ya tano, licha kwamba wamefikisha alama 42 lakini bado wapo nafasi ya tano. Lakini pia kwa upande wa Green Warriors wameendelea kusalia nafasi yao ile ile.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.